Kwenye hatua.
Mara nyingi wazazi huwa wanatamani, yani huwa wanaongea.
Mm.
Yeah.
Bi mkubwa hajakwambia labda au amuongeleagi hivyo vitu?
Bi mkubwa ananiambia, mama yangu ananiambia, vipi unaoa lini? Au ndo wasanii unajua. Siku hizi tunashukuru kwamba mzee Jux nini unaelewa vizuri. Sio nani nasikia Chinga naye kaoa, unaelewa vizuri. Kwa hiyo kuna kitu kimebadilika.
Kwenye industry.
Mm.
Jana nimeuliza mbona wasanii siku hizi mnaoa sana? Nikaona yes, hiyo ndio tunaitaka. Sababu
Yeah.
Mm.
tulikuwa tunaangalia wasanii kama wauni.
Hawezi kuoa.
Watu washakosa sana wake Mombasa huko.
Mm. Yeah.
Wasanii.
Yeah.
Mm.
Sasa hivi imeonekana ni big deal.
Lakini sasa hivi tunaonekana ni watu wa maana.
Oh yeah.
Yeah, ni big deal. Kwa hiyo imebadilisha upepo.
Yeah. Kwa hiyo mimi pia wakati wangu ukifika nitaoa.
Sawa.
Okay.
So talking about bi mkubwa hapo hapo, moja ya jambo za yake. Mwanzoni ilikuwa inaonekana labda kwenye familia yako ni ngumu. Hii story ushawahi kuielezea hapa hapa. Tena by that time ilikuwa ni kwenye cha kijani, right?
Mm.
Ukaongea mambo mengi sana na bi mkubwa naye akawa anaongea mambo mengi sana.
Yeah.
Kuna upande ambao kwenye familia yako alikuwa hawaamini kwenye ndoto ya muziki. Though bi mkubwa amekuwepo na wewe.
Yeah.
Na ile siku wakati unashare ule ujumbe, unajua uliandika pia kwa kirefu sana. Kwanza unaweza ukashare na sisi ilikuwa ni process gani wakati unaandaa lile jambo? Of course ulilifanya private, lilivyokamilika ndo baadaye ukaja ukashare. Na bi mkubwa alijisikiaje baada ya ile ndoto kukamilika?
Na of course amejisikia poa sana. Yani amefurahi sana. Unajua juzi nilienda, nilivyorudi Dubai nimeenda kupeleka peleka vizawadi nini. Nimekaa hivi kibarazani nikastuck kama dakika moja hivi. Mshikaji wangu anaitwa Stubborn. Ananiuliza, vipi baba kaa kimya?
Umepause.
Kwa sababu unajua mimi nakuwa na tabia ya kuongea mwenyewe. Washikaji zangu washanizoea, ni mpaka mchumba anajua. Hata nikiingia chooni anasikia napiga story nini. Huwaga naongea najijibu.
Unajiambia mwenyewe.
Yes, sasa hiyo siku nilikuwa nimekaa tu kimya hivi na smile.
Yeah.
Akaniambia vipi? Yaani nimefikiria mbali sana kwamba da, oh, muziki ndio umenifanya nimetengeneza hii nyumba nini, bibi mkubwa anaishi hapa, naona mama pale ananipikia nini kwa kienyeji. Familia, wajomba zangu nini.
Wote wako pale.
Kaona Mungu kweli mkubwa.
Yeah.
Unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi najisikia faraja sana kuona hilo swala, na imenichukua kama miaka 2 kufanya kile kitu.
Yeah.
Kwa sababu nilinunua eneo, baadaye nilipokaa nikarudi nikaona hili dogo, nikaongeza tena. Nikakaa nikaona hili dogo, familia itakuwa kubwa sababu mamangu mimi ndo bibi yetu ameshafariki, kwa hiyo ndo kama anaenda kama bibi. Watoto wa jomba zangu si nani wanakuwa pale.
Wanakuwa pale, yeah.
Bado ongeza tena uwanja mwingine, watoto wacheze hata mpira.
Yeah.
Nikaongeza mwingine. Baada hapo ndo sana ndo nikaendelea na ujenzi.
Na ujenzi, yeah.
Commitment tu, nimeamua kwamba swala nilimalize, nikafanikiwa kulimaliza. Bado tu sasa hivi finishing ya vitu vingine vidogo, lakini watu wanaishi fresh.
Amazing.
Imechukua muda gani mpaka
Kama
Miaka miwili.
kukamilika? Miaka 2.
miaka 2. Naam.
Okay, nice.